Na wewe utapoamua utamwona Yesu leo mzima mzima. Mwambie wenzako utamwona Yesu mzima mzima. Kimwambie tena utamwona Yesu mzima mzima. Sasa tunapoenda kwenye somo letu la kutoka kwenye unyonge, leo tunaenda kuangalia kwamba tunapoenda vitani tusiende kwa mbinu tulizozoea, lazima tubadilishe mbinu. Tunapoenda kupigana na adui lazima uwe na mbinu nyingi. Unapoenda kupigana na shetani lazima uwe na mbinu, usitumie mbinu iliyozoeleka. Leo hii wachungaji wengi wametumia mbinu zito. Leo hii mitume wengi wametumia mbinu zito, lakini Bwana atatupa mbinu zisizozoeleka. Na moja mbinu isiyozoeleka niliombea ndizi, nikamwambia wamlishe, sema amen. Baada ya kumwambia si ulimi hauko na mnatumia bomba, hebu toeni bomba, lete ndizi. Na neno la Bwana likatimia. Bwana akabariki chakula kitakuwa dawa, kikawa dawa ndani yake, sema amen. Mwambie wenzako unaenda kumwona Mungu leo. Kuna watu wameshindwa vita kwa sababu mbinu ni zile zile. Adui yako ameshajua mbinu unazotumia. Sasa leo nataka tubadilishe mbinu ili adui yetu akachanganyikiwe. Kwa adui yetu ameshajua mbinu yetu labda ni kufunga tu na kuomba. Tunataka kubadilisha system za mbinu ili tumshinde. Adui akijua mbinu zako zote huwezi kushinda. Kwa lazima ubadilishe system ya mbinu ya kivita ili uweze kushinda. Kushinda vita hakuhitaji nguvu nyingi, kunahitaji akili. Kushinda vita hakuhitaji mwili mkubwa, kunahitajika akili. Goliati alikuwa na mwili mkubwa sana, lakini Daudi alikuwa mdogo, lakini alikuwa na akili sana. Mwambie wenzako akili sana. Taifa la Israeli ni dogo sana, lakini mwaka 1967 taifa la Israeli lilipiga nchi kubwa 54 za falme ya Kiarabu. Ndani ya masaa 24 akazikung'uta zote. Kumbe leo hii Israeli inasifika kwa akili, sio kwa wingi wa watu. Bwana ataenda kukuinua kwa akili, sio kwa wingi wa watu. Bwana ataenda kukuinua kwa akili, sio kwa uminyama na umwili na umri ulionao. Hata kama una umri mdogo, unaenda kufanikiwa. Kimwambie wenzako unaenda kufanikiwa. Kwa sababu mafanikio sio mwili wala umri. Kuna watu wana umri mkubwa lakini hawajafanikiwa. Kuna watu wana nguvu nyingi lakini hawajafanikiwa. Yamkini leo unajituma sana kwenye mambo mbalimbali, lakini hadi leo hujafanikiwa. Yamkini ukijiangalia miaka yako mingi, mdogo wako amefanikiwa, wewe uko pale pale. Bwana leo akupe akili ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Mwambie wenzako Bwana akupe akili ya kufanikiwa. Kimwambie tena Bwana akupe akili ya kufanikiwa. Tunaweza kuwa hujanielewa sana. Shetani anapendaga kuwadanganya watu kwamba bwana jambo la kawaida. Nakwambia hii si kawaida. Mwambie wenzako si kawaida. Kuna watu wameenda kwa mazoea na mbinu zile. Nadhani kuna watu wanahitaji kutoa shuhuda wapo hapa, si ndio? Kuna watu Mungu aliwaponya vitu vikubwa hapa, si wapo eh? Mwambie wenzako unaelewa. Kuna watu walikuwa wanaabudu kwenye makanisa, lakini wakawa wanatumia mbinu zile zile ambazo shetani amezoea. Mwishoni baada ya kushinda wakashindwa. Leo nakutangazia kushinda kwa jina la Yesu. Mwambie wenzako kushinda. Dada, tumekuja na dokumenti za hospitali. Unazo? Hebu simama njoo nazo. Sikiliza nikwambie. Simama njoo nazo. Tunataka tutumie mbinu za tofauti. Huyu dada alikuwa anasali BCIC na mamake ni kiongozi pale. Tuna alipopimwa alionekana, atasema mwenyewe alionekana na nini mwilini, lakini walitaka afanye operation. Na alikuwa anaomba maombi kwamba operation atofanyiwa iwe nzuri. Alipokuja mahali hapa nikamwambia dada njoo, hakuna operation nzuri hapa. Operation zote ni mbaya, ninafuta.
Amen.
Tuna baada ya kufuta ikafutika, hakuna operation tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sogea. Tunaomba mtu mmoja mgeni aje hapa. Wewe uliye mgeni sogea mbele. Sogea mbele uliye mgeni. Kama ni mgeni sogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba mtu anayejua kusoma aje kujaribu kusoma hapa. Tunamshukuru Mungu tumepata na wageni wanaendelea kuja wazungu. Mungu awabariki. Soma. Hebu soma.
Josephine Makala, Kigamboni, tarehe 21, mwanamke.
Hii ni karatasi ya Josephina, sawa? Huyu dada ya Josephina aliendaga kwenye hospitali inaitwa nini? Inaitwa nini? Ilala, si ndio? Mnazi Mmoja, si ndio? Pale Mnazi Mmoja, dada, uliambiwa na nini?
Yaani niliambiwa na uvimbe.
Aliambiwa na uvimbe tumboni. Tuna karatasi hizi hapa, uthibitisho wa daktari, lakini watumishi wakamwambia wanataka wamwombee ili wamfanyie operesheni bi. Hakuna operesheni iliyo nzuri, operesheni yote ni mbaya. Baada ya kuhudhuria hapa, nilimsimamisha nikamwambia, dada, umeambiwa kuna operesheni nzuri, yamkini na wewe.